Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee katika rasi ya Korea ambapo Korea Kusini inapiga kura ya kutokuwa na imani na Rais Yoon Suk Yeol. Kiongozi wa upinzani nchini Korea amewatolea wito wabunge wa chama tawala kuungana na wananchi katika azma ya kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol kutokana na kutangaza kwake sheria ya kijeshi. Wito huo wa kiongozi wa chama tawala cha Democratic Lee Jae-myung umetolewa siku moja kabla ya kura ya pili ya bunge ya kutokuwa na imani na rais huyo inayofanyika siku ya leo ya Jumamosi, ambayo hata hivyo matokeo yake hayatabiriki. Kura 200 zinahitajika ili hatua hiyo ipitishwe, ikimaanisha kuwa wabunge wa upinzani wanatakiwa kuwashawishi wabunge wanane wa chama tawala People's Power Party PPP kujiunga nao. Kufikia Ijumaa mchana, wabunge saba wa chama tawala walikuwa wameahidi kuunga mkono kura hiyo. Jaribio hilo la kwanza la kumwondoa rais lilishindikana na hivyo taifa hilo kuendelea kuwa kwenye mzozo mkubwa wa kisiasa. Hata hivyo, wakati wabunge wakati huu wakiwa katika maandalizi ya kupiga kura, waandamanaji wa Korea Kusini wamekusanyika kabla ya kura ya kumwondoa rais huyo madarakani. Mamia ya waandamanaji wanaotaka kuondolewa madarakani kwa Yoon tayari wamekusanyika mbele ya bunge la kitaifa ambapo upigaji kura unatarajiwa kufanyika. Waandamanaji zaidi wanatarajiwa kujiunga. Wito wa kumtaka aondoke madarakani umekuwa ukiongezeka. Yoon alinusurika katika kura ya kwanza ya kuondolewa madarakani Jumamosi iliyopita wakati hoja hiyo ilipokuwa na pungufu ya kura 5 kati ya 200 zilizohitajika ili iweze kupitishwa. Hili lilitokea baada ya wabunge wa chama cha Yoon kususia mswada huo. Wabunge wa upinzani hata hivyo wameapa kupiga kura ya kumwondoa madarakani kila Jumamosi hadi Yoon atakapoondoka. Hii ni Jumamosi ya pili ambayo kura inapigwa ya kutokuwa na imani naye, na kwamba wakipata kura karibia 8 zilizobaki za upande wa upinzani, basi ni wazi Yoon Suk Yeol leo ataondoka madarakani. Kadhalika, wananchi wamekuwa nje ya bunge wakishinikiza wabunge 8 waungane na wenzao kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol. Wabunge wengi wa chama cha Yoon People's Power Party PPP sasa wamependekeza kuwa watapiga kura kuunga mkono hoja hiyo. Katika wabunge 8, watano wiki iliyopita walipiga kura, lakini watatu walisusia. Lakini wakati huu shinikizo la raia linawafanya waungane na wenzao katika kumwondoa Rais Yoon Suk Yeol. Tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitamkumba rais huyo wa Korea Kusini ikiwa bunge litapitisha kura ya pamoja ya kutokuwa na imani naye, ataondoka madarakani au kura hazitatosha kama ilivyokuwa Jumamosi iliyopita. Tutasubiri. Lakini kile ambacho kimeelezwa na chama cha upinzani cha nchi hiyo chenye wabunge wengi ni kwamba kila siku ya Jumamosi kura ya kutokuwa na imani naye lazima itapigwa ndani ya bunge hilo. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakujuza ni nini ambacho kitatokea baada ya kura ya leo jioni itakayopigwa kwa masaa ya huko Korea ya Kusini. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.